Kwa yale mengine, nani? Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI waliyejibu swali, Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja hapa zimetolewa, naomba nitoe kauli kwa niaba ya serikali. Na nianze na hoja ya kujitoa ya Mheshimiwa Ndasa, sorry. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi tuna vyama 22 vyenye usajili wa kudumu na chama ambacho kimejitoa ni kimoja. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza vyama vingine ambavyo vimeendelea kubaki katika mchakato huu, kwa sababu nchi ina vyama vingi na kimoja hicho kiendelea kujitoa sio mbaya sana. Lakini vile vile nijibu tu hoja kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni za uchaguzi zimetolewa mwezi wa 4 pale katika ofisi ya TAMISEMI na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Mheshimiwa Jafo, na vyama vya siasa vilialikwa, na nakumbuka vizuri Mheshimiwa Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu wa Zanzibar wa Chadema alikuwepo, na hizi nakala walipewa Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini tukawapa kitabu kingine cha mwongozo wa mafunzo kwa wapiga kura na wagombea, na hiki walikabidhiwa, na kitabu cha tatu ni ratiba ambayo inaonyesha kila tarehe na tukio lake. Sasa kanuni hizi ambazo zimetolewa zinaelekeza pia kwenye kanuni kwamba kama inatokea vyama wamechukua nafasi ya kugombea katika mtaa au kijiji au kitongoji, wakiwa wengi wataendelea kwenye mchakato wao. Lakini ikitokea kikachukua chama kimoja au viwili vikahalalishwa kuwa vimeteuliwa kugombea, mchakato utaendelea. Lakini ikitokea kwenye eneo hilo kwamba kuna mgombea walikuwa wawili, mmoja wa chama kingine akajitoa au akaagizwa na kiongozi wa chama chake kujitoa, mchakato unaendelea na msimamizi msaidizi wa uchaguzi atamtangaza aliyebaki kama mgombea halali wa eneo hilo. Kwa maeneo yale ambayo watakuwa wamejitoa, maana mchakato utaendelea na uongozi utapatikana kwa viongozi, na hao ni viongozi halali kwa mujibu wa mwongozo, kanuni, taratibu na katiba. Ibara 145 146 2 itaendelea kutekelezwa kama kawaida. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja ya pili ambayo inazungumzwa kwamba ofisi zimefungwa. Haya ni maneno kama nilivyosema wakati wote kwenye bunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba haya ni maneno ambayo kwa kweli ukienda mtaani hayana uhalisia. Tuna vyama 22, chama kimoja ndio kinasema kwamba ofisi zimefungwa, vyama vingine vinasema zoezi linaendelea, lakini mazoezi haya mchakato haujafika mwisho, tunaendelea nao. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hizi ni tuhuma ambazo haziwezi kudhibitika. Mheshimiwa Waziri tunazungumza yupo site, tumemove, tumetuma watu kwenye mikoa yote, tuna taarifa za kutosha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa mheshimiwa, taarifa. Taarifa mheshimiwa, taarifa.
Kwa hiyo kama ofisi anasema zimefungwa, hili ni jambo ambalo haliwezi kudhibitika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Ofisi zetu zipo pale pale, na ikumbuke Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi za mitaa, vijiji na vitongoji ndio ofisi ambazo huduma zingine za kawaida kwa wananchi zinaendelea: barua za utambulisho, miradi ya maendeleo, wageni mbalimbali wanapokelewa hapo.
Taarifa mheshimiwa, taarifa mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Taarifa mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Sasa huwezi kufunga ofisi kuangazia huduma zote katika jamii zikazifanyika.
Taarifa mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Kwa hiyo sio kweli katika jambo hilo. Hoja ya mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo imezungumzwa hapa
Kama hamtaki basi bwana.
Mheshimiwa Bungara, kaa chini.
ni kwamba mimi niwatie moyo wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi kuambia Watanzania kwamba baada ya uchaguzi wale waliojitoa tunatakia kila la heri. Kama mtu ameamua kuchukua mpira ameweka kwa pani, timu iliyobaki uwanjani itapewa pointi kama kawaida na maisha yataendelea. Na huo ndio utaratibu ambao utafanyika. Na ukweli ni kwamba baada ya uchaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya tarehe 24 TAMISEMI tumejipanga, chuo cha Hombolo kimejipanga, wenye viti wetu wa mitaa wa vyama vyote ambao watachaguliwa na kupata fursa hiyo, na vitongoji na wajumbe wao watapata mafunzo, watasimamia miradi ya maendeleo chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Na kama kuna mtu atagomea maendeleo, tunao utaratibu wa kutunga sheria ndogo, na bahati nzuri zitakuja hapa TAMISEMI, kazi lazima ifanyike. Nikupongeze Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, hiki kiberiti kimejaa sana, kimejaa sana. Niwaambie Watanzania kwamba hawa viongozi wa vyama hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie hapo kusema kwamba huu utaratibu wa kujitoa ni haki yao, na wamefanya vizuri kuanza mapema, kwa sababu hizo dalili ya mvua ni mawingu. Hii ni trailer, picha inakuja. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Katibu.